Asilimia 62 ya Wakenya wanasema kuwa taifa hili haliendeshi vyema kwa sababu ya masuala mbalimbali yanayokabili taifa ikiwemo gharama kubwa ya maisha, ushuru mkubwa na viwango vya juu vya ukosefu wa ajira. Hili ni kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la utafiti la Infotrak kati ya Februari 21 hadi Februari 24 mwaka huu, ambapo asilimia 22 ya Wakenya wameelezea imani kuwa nchi inaelekea katika mwelekeo sahihi. Mwanahabari wetu Grace Akati anatufungulia dira na taarifa hii kwa kina.
Ladies and gentlemen, His Excellency, the President of the Republic of Kenya.
Ikiwa ni miezi 5 tangu serikali ya Kenya Kwanza kushika usukani, asilimia 62 ya Wakenya sasa wanasema kuwa nchi haiendeshwi vyema. Kulingana na utafiti huu ambao ulifanywa na shirika la Infotrak, idadi kubwa ya Wakenya hao ilihusisha hali hii na utawala mbovu, majanga kama vile ukame na umaskini, ufisadi pamoja na ubovu wa miundombinu nchini.
22% say the country is peaceful, with a 16% tie of Kenyans who believe that we're living in harmony. Then the executive, that is the presidency and his cabinet working well, that's 16%. A double-digit number was attributed to the cost of living that is perceived to be affordable amongst a 10%. However, if you look at other reasons that were also mentioned, though the numbers are a bit insignificant, one, there's a mention of digitization of the Kenyan. I think that is being carried out by the Ministry of Communication, Information and Digital Economy. There is also a mention of employment of teachers and Hustler Fund.
Utafiti huo vile vile umeorodhesha mawaziri pamoja na wizara zilizofanya vyema katika siku 100 za kwanza ofisini katika serikali ya Rais William Ruto. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki ameorodheshwa kama waziri aliyefanya vizuri zaidi, huku waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akishika nafasi ya pili, akifuatiwa na waziri wa Michezo Ababu Namwamba.
The first ranked cabinet secretary with perceived performance is Professor Kindiki Kithure, followed by Ezekiel Machogu. Number 3 is Ababu Namwamba. Number 4 is Susan Wafula. There's a tie of number 4, both Mithika Linturi for agriculture, and number 5 is Alfred Mutua of Foreign and Diaspora Affairs. Then the list ranked were Salim Mvurya of Blue Economy and Mining, Florence Bore, Rebecca Miano, and Soipan Tuya.
Katika orodha ya wizara zilizofanya vyema katika muda huo huo, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ICT iliibuka ya kwanza, huku Wizara ya Hazina ya Kitaifa na Wizara ya Nishati zikiwa za mwisho.
Of two ministries that have a score above 50%, and in aggregate we've given them a score of C, C plain, and these are Ministry of Information, Communication and Digital Economy at 54%, Ministry of Roads and Transport at 50%. The bulk of the ministries from the 22, 18 have scored D plain. And this include from defense, tourism, Ministry of Health, with the Ministry of Foreign and Diaspora Affairs closing at the 10th best ranked ministry. And if we look at the least performing ministries who have scored an E, there are two. At position 22 would be National Treasury and Economic Planning, which scored 35%, and Ministry of Energy and Petroleum, 35%.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.